Lakini matokeo yake ilipelekea kifo chake. Sasa vifo vya watu wengi vya kiroho vinasababishwa na kutokukaa ndani ya haki ya Kristo, kwa sababu damu haina uwezo ya kuwaendesha kwenye haki hiyo ama kuwakalisha kwenye haki hiyo, kwa sababu ya jinsi ambavyo sisi tumeondoka kwenye ile haki na tukakaa kwenye haki yetu. Ukishaondoka kwenye haki ya Kristo Yesu, utakaa kwenye haki yako. Ndicho kilichofanyika na Ayubu. Ayubu aliondoka kwenye haki ya Yesu, ya Mungu, akakaa kwenye haki yake. Mwanzoni alikuwa kwenye haki ya Mungu, alidhibiti mpaka mke wake wakati alipokuwa anasema, hakutaka kumsikiliza. Alidhibiti kila kitu. Lakini ndio ujue shetani anavyokuja, alimletea watu waliofanana naye, alimletea watu ambao watampa yeye kujiona na aone jinsi alivyokuwa, alimletea watu ambao wakamuondolea ile haki yake, alafu akaibeba haki yake mwenyewe. Ndipo alipojitazama akajiona, akaona mimi sio huyu, mimi sio huyu, mimi sio huyu, mbona kimefanyika hivi? Akaanza kusema maneno ambayo Ayubu alijilaani kwa maneno ya kinywa chake mwenyewe. Na tangu siku alipotoa maneno yale, alivyodai kwamba na ilaaniwe siku ambayo alipelekewa taarifa, ilitolewa taarifa kwamba mtoto wa kiume amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, ndio siku alizika uhai wake. Sasa unakuta kwa kutokukaa ndani ya haki ya Kristo Yesu, hatuna uwezo wa kustahamili chochote ambacho kinatembea katika maisha yetu. Ndio maana chochote kikifanyika, hata kama ni kidogo vipi katika maisha yetu, manunguniko na malalamishi tunakuwa nayo. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye hayuko ndani ya haki ya Kristo. Kwamba mtu ambaye kaa ndani ya haki ya Kristo, ile haki yenyewe ni toshelevu, inatutosheleza sisi, kwa sababu kuna damu ambayo imebeba uhai wa Kristo, inatembea ndani yangu, imenihifadhi mimi, imeniweka mimi na usalama wangu uko kwake. Kwa hiyo sasa unakuta manunguniko ni mengi ndani ya kanisa, kitu kidogo ambacho hata kisichofaa kulalamikiwa, mtu analalamika kitu kidogo, na vyote ambavyo tunavyolalamikia ni vitu viharibifu. Hiyo ni dalili 100% hatuko ndani ya ile haki ya Kristo. Lakini damu ya Yesu ndiyo haki yetu, na kama siko ndani ya haki ya Kristo Yesu, damu ya Yesu haina uhai ndani yangu. Na kama damu ya Yesu haina uhai ndani yangu, ndiyo maana inashindwa kufanya kazi ndani yangu, hata mimi niweze kuona nini kinatokea, ama niweze kutembea katika ule uwepesi wa uhai wa damu hiyo inavyotembea ndani yangu. Na matokeo yake, sikiliza nikueleze, taifa la Israeli walitembea miaka 40, nguo zao hazikuchakaa. Hazikufanya nini? Hazikuchakaa. Walitembea miaka 40 safari, nguo zao hazikuchakaa. Damu ya Yesu hiyo ndio tunaosema inapotembea ndani yangu ikaendesha maisha yangu, sio maisha ya kiroho tu. Damu ya Yesu inaendesha maisha mpaka ya kimwili. Ndio wepesi wa kuishi kwangu kimwili unatokana na uhai wa damu ya Yesu kuwa hai ndani yangu. Ndio maana shetani alipomchukua Yesu akampeleka kule kwenye nini, kwenda kumjaribu, alipopelekewa amjaribu, kitu cha kwanza alienda naye, alianza naye mwilini. Alichokuwa anakitafuta shetani ni kumuondoa Yesu kwenye haki ya uwana, ili apoteze nguvu ya kiutendaji katika kile alichokuja kufanya hapa duniani. Ndicho hicho alikuwa anakitafuta. Na Yesu ndio akamwambia, sitaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Kwa maana haki yangu haiko kwenye chakula kiharibikacho, afya yangu haiko kwenye chakula kiharibikacho. Lakini leo angalia mtu aliyeokoka akose chakula siku hiyo, dunia nzima itapata taarifa, lakini hakuenda kanisani siku hiyo. Neema Mungu iweze kututosha, kwa sababu tunahitaji uhai wa damu ya Yesu ndani yetu iweze kutuendesha sisi kwenye kuishi ndani ya haki ama kwenye haki ya Yesu. Andika Warumi sura ile ya 5 ili tuweze kuondoka hapo. Warumi sura ya 5 mstari ule wa 9. Anasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Tukihesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa na ghadhabu ya yeye. Maana ile ghadhabu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu waliokubaliana na shetani, sisi tutaokolewa na ghadhabu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tu tumehesabiwa haki kwa damu yake. Kwa maana damu yake ndiyo itatoa taarifa, ndiyo inayozungumza, ndiyo inayoniendesha, ndiyo inayoniweka haki ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ni agano letu. Damu ya Yesu ni agano letu. Damu ya Yesu ni agano letu. Hakuna agano kati yetu sisi na Kristo Yesu nje ya damu ya Yesu. Ndio maana tunaambiwa hakuna jina litupasalo kuokolewa kwayo isipokuwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni jina lake, kwamba ndio yeye ambaye alimwaga damu yake pale ili kusababisha ama kuanzisha agano jipya kati yake yeye na mimi. Na agano hilo sasa, mimi sasa ndio natakiwa kulitunza, kulihifadhi, kuliishi, ili agano hilo liweze kunifikisha mahali ninakotakiwa kufika. Siwezi kufika katika ule umilele ambaye niliyokusudiwa nje ya damu ya Yesu, kwa sababu signature ambaye iliwekewa saini, signature iliyowekwa, kwa maana saini iliyowekwa na Yesu katika agano lake na sisi iliwekwa na damu yake. Unajua vitu shetani anafanya kuchukua kuweka nini agano na watu wake kupitia damu. Wale wanakunywa damu. Wanakunywa damu. Alafu shetani mjinga sana, alafu mjanja sana. Hawafanyi agano na damu ya wanyama. Hiyo agano ya damu na wanyama ameacha huku kwenye mambo ya mitambiko na makorokoro. Lakini sasa kule anakofanya agano lake na wale wanaoiuza nafsi zao kwake yeye, wanafanya agano kwa damu ya mwanadamu. Ni kwamba ndio maana nasema shetani mchinga sana na ni mjanja sana, kwamba yeye anasema I have nothing to do with you, umeingia agano na damu yenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hiyo adhabu na hiyo hukumu ni ya kwako wewe, umejiuza. Hiyo anasema kwamba umejikaranga kwa mafuta yako mwenyewe. Ndio hicho anachofanya nacho watu. Haingii agano na damu yake ama ya mtu mwingine, lakini sisi tuna agano na Yesu. Maana ndio unaona kwamba hao walioingia agano na shetani ni kwamba anafanya vile shetani kuwaondoa wale watu kwenye nguvu ya damu ya msalaba, ili wasije wakaingia kwenye lile agano, ili sasa ile damu ya uhai wa mwanadamu aliyokunywa mtu yule akaingia kwenye agano lile na nafsi yake. Sio kwamba ameingia agano na shetani, ameingia agano na nafsi yake, kwamba yeye ndiye Mungu wa yeye. Sio kwamba shetani ndio Mungu wake, yeye ndiye Mungu wa yeye. Ndio maana watu hao ukifika, yani wanaendeshwa na kuongozwa na kusimamiwa na yeye shetani kupitia bidhaa zake. Ni nini? Ili basi ile agano la yeye aweze kuendelea kuwa yeye, kama jinsi agano hilo linasema kwamba ameingia agano na nafsi yake, anahitaji kutumia bidhaa za shetani, anamhitaji shetani ili aweze kubakia yeye kuwa yeye. Ndio maana wanakuwa miungu ndani yao wao. Ndio maana unakuta watu ambao wameuza nafsi zao kwa shetani, kwa damu yao, ama hiyo kwa damu yao ama kwa damu ya wanadamu, wanachinja watu, wanafanya nini? Wakishaingia kwenye lile agano, mtu yule anakuwa hana, anaondolewa hofu, ile ubinadamu unaondoka, maana anakuwa amekuwa Mungu sasa. Sisi tumeingia agano la damu na Yesu Kristo, tumefanywa kuwa miungu. Sisi ni Mungu. Amesema na tena wana wa walio nani? Wa aliye juu. Amesema kwenye Zaburi. Kwa hiyo sisi tumekaa kwa sababu ndio tumewekwa sisi kuwa warithi pamoja na nani? Na Kristo. Tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa sababu sisi ni miungu. Kwamba ile agano la damu ambalo Kristo Yesu Alilomwaga pale Calvary ndio agano limenipa mimi nafasi ya kuwa Mungu. Sasa sisemi Mungu kwa maana hiyo, ndio maana nimetoa mfano wa hao mashetani kwamba sisemi kuwa Mungu kwa namna hii, ila wale wanakuwa wametengenezewa mazingira kwamba hawamuogopi Mungu na hawawezi kumwabudu Mungu kwa sababu wao wenyewe ndio miungu. Kwa hiyo sasa wanaabudu kile ambacho wanacho kitokanacho na shetani. Wataabudu pesa, wataabudu ule utajiri, wataabudu yale yote waliopewa na nani? Na shetani. Na ili waendelee kukaa katika nafasi hiyo, lazima waendelee kumtumikia. Kwa hiyo kwa shetani sio kwamba wanamwabudu, wanamtumikia kwa sababu wanahitaji vitu vyake iviendelee kuwafanya wao kuendelea kutunza ile nafasi ambayo wanayo kwa lile agano ambalo wamefanyiwa na shetani. Kwa hiyo lile agano sasa linamfanya yule mtu anakuwa haogopi chochote. Na kwa sababu lile agano wameshafanywa wao kwamba ndio miungu, wanajua kwamba hawafi. Kwa sababu ahadi wanazopewa kule ni ahadi za kwamba wakiondoka, akishaondoa hapa duniani anaenda kuwapa vyeo kule wanakoenda, ambapo ni uongo. Hapo ndipo walipoingia mkenge. Kwa hiyo sasa wanapofika kule akiwauliza, hey, umetudanganya, anasema mimi nilikudanganya? Si wewe mwenyewe ndio uliingia kwenye agano na damu yako wewe mwenyewe. Mimi sijakudanganya. Shetani anatambulika mbele za Mungu kwamba ni muongo na ni mwivi. Kwa hiyo anachoiba, anaiba kwa udanganyifu anaomdanganya nao mtu na kumuingiza mtu mahali, alafu anamwacha hewani. Anamtundika juu ya mti, anamwacha hapo, anaenda zake. Ukiangalia hata hawa kina Michael Jackson, kina nani, ilipofika wakati wanakuja kugundua kwamba wamedanganyika, anawacheka, anawaambia mtoke hapo, kwa sababu hilo ni agano. Ukitama unaondoka hapo umekufa. Kwa nini? Kwa sababu uhai wako uko ndani ya ile damu ambaye mimi nimekusaidia, na uko ndani ya ile damu ambayo umekunywa na vitu vyangu, ndivyo ambavyo vinakusaidia wewe kufanya hivyo. Na mtu huyu anakuwa ameshafanya nini nyingi, uharibifu mwingi juu ya maisha yake. Kwa hiyo anaambiwa hapo, ukisema unaondoka ni kwamba unaondoka, maisha yako yataondoka, kwa sababu mimi nimekufanya wewe uwe huyo Mungu. Hautabakia tena kuwa Mungu. Maisha yako nitayakatiliza, utaondoka na wewe utakufa. Lakini agano hili livunjwe, alafu uingie kwenye agano lingine. Na hilo agano ni agano lako wewe na Yesu, kwa sababu pale ndio kuna agano la umilele ndani ya Yesu. Kwa hiyo unapokea uhai mpya, unapokea uzima mpya, mahali ambapo shetani hawezi kwenda kugusa, kwa sababu damu ya Yesu hawezi kuishinda shetani. Damu ya Yesu hawezi. Sasa ukishaingia lile agano na Yesu, damu ya Yesu inaanza kufanya kazi ndani yako. Damu ya Yesu ikianza kufanya kazi ndani yako, ndipo pale utakapoona kwamba shetani ni kama mdudu. Kama damu ya Yesu haijaanza kufanya kazi ndani ya mtu, utamwona shetani ni mkubwa sana, kwa sababu kitu ambacho kilimshinda ni damu. Ile damu isiyokuwa na mawaa, damu ambayo ina uweza, nguvu na mamlaka, ilipomwagika, ile ndio damu ambayo inatakiwa itembee ndani yangu, ndio imeniingiza mimi kwenye agano. Na hilo agano ambalo nimeingizwa mimi sasa, ndio pale sasa swali kanisa, mimi nimeokoka alafu naogopa. Wale wameingia kwenye agano la damu iharibika, wanajua kabisa wamekaa kwenye nafasi ambayo ni Mungu, hawaogopi kitu, kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko sawa na wao. Walikuwa chochote wanachotaka wanaona unakipata, kila kitu. Kwa hiyo waliona kwamba ni kitu gani, utamweleza habari ya Yesu asikie nini? Lakini siku ambao walikuja kukuta kwamba wamedanganyika, ilikuwa pia wamechelewa kwamba kuingia pale sasa wameshakamatwa na zile mali, wameshatoa sadaka nyingi sana kwa shetani, zile mali wanaona hawezi kuondoka. Lakini hakuna agano linaloweza kumweka mtu hai isipokuwa agano la damu, damu ya Yesu. Kwa hiyo uhai wa Yesu unaonekana ndani yangu kwa sababu damu yake inatembea na inafanya kazi, inabeba uhai ndani yangu. Kwa hiyo nikipita mahali popote kuna alama. Tuliona wale wanao Waisraeli waliweka zile alama pale za damu ya Yesu. Malaika alipita anaenda kuua, aliwaacha. Na kama kuna Wamisri waliopata, si waliondoka Wamisri wengi wakaenda taifa la Israeli, wengi walienda, walifuata hiyo, walipona, ndio wakaenda wakaona kwamba huku kuna Mungu wa kweli, wakaondoka wakaenda nao.
Huyu Mungu wa huku kila siku anataka sadaka hii, mara anataka sadaka hii, mara anataka sadaka hii. Hapa pana Mungu wa kweli. Wakapona na wakaondoka, wakaenda taifa la Israeli, wakaishi na wao. Wanazungumzwa kwenye Biblia. Wengine walinunuliwa, wengine walienda kama yani wajaji, yani waliokuja, ambaye lile agano lilikuwa si lao, lakini waliingizwa ndani ya lile agano kwa sababu walitii kile ambacho walitakiwa kukifanya, na malaika alipopita walikuwa salama, na wakaona usalama ambaye Mungu alimfanya kwa taifa la Israeli kule Gosheni, wakaona sisi tuandamane na Mungu huyu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba DAMU ya Yesu ni agano letu. Na kama DAMU ya Yesu ni agano letu, DAMU ya Yesu inafanya kazi kubwa sana kwenye maisha yetu. Na hiyo damu, kazi hiyo ambayo damu inafanya, ni damu ambayo imebeba ushindi wa maisha yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niangalie kipengele hichi cha mwisho ambacho ndio kitatuingiza kwenye maombi, alafu mengine tutakuja kuangalia wiki inayokuja Mungu akitupa neema. Tuone kwenye kitabu cha Kutoka 24. Yaani DAMU ya Yesu ina nguvu kupita maelezo. Ina uweza wa ajabu. Ina nguvu kupita maelezo na ina uweza wa ajabu wa kiutendaji ndani yake. Kutoka kile kitabu cha 24 tunamuona Musa. Tunataka tuangalie ni namna gani naweza, yani DAMU ya Yesu inaweza ikafanya kazi ndani yangu nikiwa katika hali gani na hatua gani. Kwa hiyo tutamuona Musa hapa kidogo, alafu tutaomba katika haya tutakayokuwa tumeangalia. Ukisoma Kutoka sura ile ya 24 mstari wa kwanza anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali. Unaona,
Hapa Musa ameambiwa aende
aende yeye na Nadabu na Abihu na watu 70. Huyu Nadabu na Abihu si mnamjua na wajua yeye. Kuna watu wale wazee 70. Ni kama vile sasa Mungu aseme kwamba haya, mtumishi uchukue mchungaji, wachukue na wale watendakazi mnaotumika nao kwenye madhabahu, nataka kuzungumza na nyinyi mlimani, na wataka mlimani. Haya, tumeenda tumefika pale sasa mlimani, pale ambapo Mungu ametaka waweze kufika. Wakamfikiria Bwana, mkasujudie, mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali. Sasa hapa unaona hatua ya kwanza tunaiona ni hii kwamba hawa watu ni makundi matatu ya watu. Ni makundi matatu. Kundi la kwanza ni la Musa, kundi la pili ni la huyu Nadabu na Abihu, na kundi la tatu ni la wale wazee. Ambapo sasa makundi haya matatu kuna utofauti wa namna ya ukaaji mbele za Mungu. Wamefika mahali pale wanaambiwa mkasujudie kwa mbali, kwamba hawana uwezo, hawana jinsi wanavyoweza kufika karibu na Mungu kwa sababu kuna shida kati ya baadhi ya wale watu. Anasema mkasujudie kwa mbali, na Musa pekee yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Kwamba kuna Musa anatakiwa atakaribia, lakini kuna hao watu, kundi la kwanza hawatakaribia na Musa, lakini kundi lingine hawatakwea pamoja naye. Kwamba hao hapo mahali walikofika ndio mwisho wao, kwa sababu kuna madhaifu. Jinsi ambavyo wanavyoendelea kupanda ama katika ule mlima, mlima wa Sinai kwanza ni mlima ambaye Mungu alikuwa anakutana na Musa pale. Ile ndio ilikuwa station point yake na Musa. Walikuwa wanakutania pale, wanazungumza, anamwelekeza, anafanya. Kwa hiyo akitaka kusema naye anamuita, anaenda pale, anaenda anazungumza naye. Sio kwamba alikuwa restricted kusema naye sehemu zingine, alikuwa anasema naye hata kwenye hema na wapi, lakini pale palikuwa ni kama kituo chake. Kwa hiyo mcha mlimani. Sasa hawa wazee na hawa kina Nadabu wakawa wamewekewa vituo vya nyuma Kwamba hawatavuka wafike mahali ambapo Musa atafika. Akawaambia watu maneno yote. Musa akaenda akawaambia maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima kwenye kituo cha kwanza. Sasa si kama walivyoambiwa, sasa wameenda wamefika pale, wamejenga kituo chao pale. Kituo manake nini? Wamejenga madhabahu kwamba hapo ni mahali pa ibada. Wakakaa pale wakisubiri nini cha kutakiwa kufanya. Wamekaa wakajenga madhabahu, na mapema akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa kabila, kwa hesabu ya kabila 12 ya Israeli. Hatua ya kwanza hii natakiwa tuanze kuiona. Tunazungumza kwamba inakuwaje ama itakuwaje ama itafanyikaje hata damu ya Yesu iweze kutembea ama kubeba uhai ndani yangu. Jambo la kwanza tunaona jinsi ambavyo huyu Musa walipofika kwenye kituo cha kwanza, hakuna kitu alifanya cha kwanza, alianza kujenga madhabahu. Na alipojenga ile madhabahu ndiposa sasa pakawa pamekuwa ni kituo rasmi. Na alijenga ile madhabahu kwa kufuata kanuni. Tunaona hapa amejenga kwa hesabu ya nini? Aliweka nguzo 12 kwa sababu kulikuwa kuna kanuni katika lile taifa la Israeli. Kanuni si nyingine isipokuwa kabila 12 la Israeli. Kabila 12 zinazotokana na ule uzao 12 ambao ndio msingi wa kabila lile. Sasa wakajenga ile madhabahu pale, na walifanya vile kwa sababu wanapomuita Mungu wanamuita Mungu wa baba zao. Wanamuita Mungu wa baba zao. Kwa hiyo ilikuwa lazima wawakilishwe pale. Wakiwakilishwa pale kwa zile kanuni ambazo walizokuwa nazo, ndipo Mungu anatokea ama anasema ama anaagiza ama anafanya kile alichokuwa anatakiwa kufanya. Kwa hiyo wakafika wakajenga hiyo madhabahu, na walipoijenga kwa hizo nguzo 12 walizoweka wakasimamisha, akapeleka vijana vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. La kwanza wameconsider, wamezingatia kanuni ya kwamba kuna kanuni za kwenda mbele za Mungu. Hao wamezingatia kwamba hakuna kwenda mbele za Mungu bila kabila 12, yani ule uzao 12 kuwakilishwa kwanza mbele. Na Yesu alisema kwetu, akasema ombeni lolote kwa jina langu. Kwa maana yake chochote ambacho kanisa linatakiwa kufanya, ndio maana hata damu inayotakiwa kuwa hai ndani yetu ni damu yake Yesu. Na ili damu yake Yesu iweze kutenda kazi, lazima madhabahu yangu ya moyoni ijengwe katika misingi ya kanuni zake. Na ikijengwa katika misingi ya kanuni zake, maisha yangu yatajengeka katika misingi ya kanuni zake. Maisha yangu hayawezi kujengeka katika misingi ya kanuni ya Yesu Kristo wakati moyo wangu umejengwa madhabahu ya kanuni nyingine. Kwamba ndani yangu moyo umebeba vitu vingine, alafu mimi nataka kuonyesha kwa nje wokovu wangu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona zile kanuni ambazo hao walitembea nazo, walijenga, na walipojenga waliweka hizo nguzo 12, alafu wakachukua vijana, sadaka ya kuteketezwa iweze kutolewa. Kwamba kanuni ya pili inafuata ni namna gani ya kwenda mbele za Mungu. Unaenda kwa kujitoa moyo wako wote kwake. Hawezi kwenda mbele zake Mungu, huwezi kujiwasilisha kwa nusu nusu, kwa rasha rasha, kama damu ya Yesu iko hai ndani ya mtu. Sasa ili niweze kujiwakilisha mimi as whole, uhai wa damu ya Yesu unatakiwa ukae ndani yangu. Kwa hiyo wale kwa kanuni hiyo walitoa sadaka, waliletwa vijana wakachinja, wakatoa sadaka pale Ili kuweka uhai sasa, uhai wa kumsogelea Bwana kwa njia ile ambaye Mungu alifanya nao wakati huo. Wakatoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani na ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda na tutayatii. Kwamba kitu gani ambacho kilifanyika pale? Musa alisimamia zile kanuni na alienda mbele za Bwana. Bwana akajiachilia akasema na watu wake, kwa sababu kanuni zilifuatwa. Sasa damu ya Yesu haiwezi kutembea ndani yetu sisi kanisa, sio ndani yangu mimi kama mtu, na sio ndani ya kanisa kama kanisa, yani kama kusanyiko. Ili damu ya Yesu ifanye kazi yake kwenye kusanyiko, uhai lazima upatikane. Na kama ndani ya kusanyiko hakuna uhai, damu ya Yesu haiwezi kutembea na haiwezi kufanya kazi yake, na kanisa hilo haliwezi kuwa limebeba uhai ndani yake. Kwa hiyo kila kama ni mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza ambacho mtumishi anachotakiwa kulinda ni uhai wa damu kwenye kusanyiko. Kwenye nini? Kwenye hema ya kukutania. Ndio tunamuona huyu Musa alifanya hivyo. Chukua ile damu ya Yesu akaanza kuifanyia kazi. Anatengeneza mazingira ya uhai wa ile madhabahu ili Bwana aweze kufanya ama kusema kile anachotakiwa kusema. Na ndani yangu mimi kama mtu, moyo wangu ni madhabahu. Lazima madhabahu yangu ikae vizuri. Na madhabahu yangu haitakaa vizuri isipopokea utakaso kwa damu ya Yesu. Madhabahu yangu haitakaa vizuri ya moyo wangu isipopokea utakaso wa damu ya Yesu. Kama jinsi ambavyo madhabahu ya hema haiwezi kuleta udhihirisho wa uhai wa damu ya Yesu isipopokea utakaso wa damu ya Yesu. Hatutaita damu ya Yesu kwa sababu tunaita na ikaja. Hata tusipoiita, inajua maeneo yake ya kupita, inajua eneo lake la kukaa, inajua eneo lake la kutendea kazi. Ikiagizwa inajua na itafanya, lakini haiwezi kutenda kazi mahali ambapo udhihirisho wa uhai wa damu haupo. Haya ni mambo ambaye, kumbuka, wameambiwa waende mlimani. Hizi ni hatua zinafanyiwa kazi ili Mungu aweze kupatikana, aseme, aonekane. Wako huku chini wanahangaika, wanajenga madhabahu, wanatoa sadaka, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Alafu leo mimi na nitoke tu nilikotoka, nifanye ninavyotaka, alafu nakuja tu kwenye hema, alafu nategemea kwamba Mungu atanitumia ama Mungu atanihudumia. Atanihudumia sawa, lakini kama nataka kuona huduma ya damu ya Yesu ikitenda kazi ndani yangu iliyobeba utakaso. Ndio maana tuna watu ambao wataingia kanisani na watatoka kama walivyo, kwa sababu damu ya Yesu itatembea, itafanya kazi kwa watu wengine, lakini kwa mtu mwingine haitapita hapo. Lakini walikuwa pamoja kwenye eneo moja, kwa sababu madhabahu yake hakuiweka, hakuisafisha, hakuitumia damu ya Yesu kuisafisha wala kuitakasa. Kwa maana hiyo damu inapita, haiwezi kufanya kazi ndani yake. Sasa hawa wako kwenye heka heka za kuhangaika kutengeneza mazingira, wameambiwa wanaenda, wako kwenye kituo cha chini kabisa. Hicho ni kituo cha kwanza, ndio waanze kupanda mlima. Kwa hiyo kituo hicho kinawafanya wao watengeneze mazingira ya utakaso, ili damu ya Yesu iweze kubeba uhai ndani yao, ama iwe hai kwa ajili ya ule kile ambacho Bwana anataka kufanya. Anasema kisha akaitwaa kitabu cha agano akasoma, akakisoma na watu wakatii, wakasema tutatii. Mstari wa 8, Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamuona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu. Tayari wameshaingizwa kwenye agano sasa, ili sasa Bwana aweze kujifunua kwao.
Sasa haya ni mambo ambayo utayatendea kazi. Tunajifunza kuhusu damu ya Yesu. Mtu asije akakwambia chukua hii picha yangu, uende sijui ukafanye nini. Chukua hii kalenda. Of course inakuwa na upako pia kwa sababu, lakini chukua hii kalenda ndio utaenda kuombea nayo watu. Chukua mafuta haya ndio utafanya nini. Na kufundisha namna gani utatumia damu ya Yesu. Hawa waliitwa na Mungu, lakini kabla hawajafika mbele za Mungu walijua kuna kazi ya kufanyika kwao kwanza, ndipo waweze kumsogelea Mungu. Wacha huyu Mungu ambaye sisi tunamzoea sasa hivi, tunafikiri kwamba tunaweza tukamuingilia tu kama vile tunavyofikiria na tukatoka. Huyo Mungu ambaye tunamfikiria kumfanyia hivyo ndio huyu Mungu ambaye hawa walitetemeka kwake. Ndio huyo huyo na sio Mungu mwingine. Na Mungu leo haonekani kwa sababu watu hawatetemeki kwake kama walikuwa wanatetemeka zamani. Wewe anza kutetemeka kwake na ukae katika kanuni zake, atakutokelezea. Wewe ni mchungaji, kaa kwenye hema, tetemeka, tengeneza hema, ikae katika sura hiyo, damu ya Yesu ikae na uhai. Hautamuita, ni makao yake. Atajihudhurisha, atafanya. Lakini mkikaa ndio hiyo mnaumana, mnasema tumefundishwa, sitaki kusema tena huku. Mnaumana, mnanyofoana, mnafanyana nini? Alafu mkiingia kwenye maombi, damu ya Yesu imenena mema. Inene mema kwangu, inanenaje mema kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kituo ni kichafu. Hao waliambiwa na kituo cha kwanza walijua hatuwezi kuvuka kituo hiki tukapanda kwenye kituo cha juu kabla tujatengeneza huku chini. Na kanuni walizijua. Eti leo kanisa halijui kanuni ya kutumia damu ya Yesu. Ndio maana Yesu anasema damu yake imepoteza thamani. Na kwa sababu watu kanisa hatujui thamani ya kutumia, hatujui thamani ya damu ya Yesu hata tuweze kujua namna gani ya kuitumia. Ndio maana tunatafuta vilivyo rahisi, tumetengenezewa ready made. Mtu ameenda kaingia gharama yake akanunua mafuta yake akafanya anavyotaka, anakuja kukuletea anakuambia haya nunua haya. Mwenye Kilimanjaro ametengeneza pesa, ametoa pesa zake, ametengeneza maji ya Kilimanjaro, unaletewa wewe unaambiwa nunua kwa milioni 1. Na wewe unanunua. Na kuna damu ya Yesu ambayo ina bure kabisa, lakini inakutaka ufuate kanuni tu. Kanuni tu ili uweze kuona Mungu akifanya. Hao wakapanda, naomba nimalizie hapa. Wakapanda, wakakwea, wakaenda huko juu. Musa na hao na Nadabu na wale wazee. Biblia inasema wakamuona nani? Unataka kumuona Mungu? Hautamuona nje ya damu yake Kristo. Tengeneza mazingira yako, damu ya Yesu Kristo ikae na uhai ndani yako. Wewe unayemtafuta Mungu na kutaka kumuona. Alituchekesha mtumishi Yesu hapa juzi. Akituona sikia watu wanasema rohoni tu, nasema huko rohoni ni wapi? Mbona mimi sikujui huko rohoni? Niingie huko rohoni. Kila mtu anataka kuingia rohoni. Kila mtu anataka kumuona Mungu. Lakini ziko kanuni ambazo Musa alizijua, na walipofika pale akasema hatuendi zaidi. Ina maana yake ni nini? Maana yake walibeba sadaka kutoka huko walikotoka, wakaenda nazo kwa sababu walijua wanaenda kuonana na Mungu. Leo mtu anakurupuka nyumbani anakwenda kanisani, anakwenda kwenye nyumba ya Mungu, habebi sadaka, tembea kwenye kanuni. Pale mwanzo walitembea bila viatu kwa sababu waliishi kwenye laana, hawakujua matumizi ya damu ya Yesu. Walikuwa wanaingia kanisani na ilizi, wanafanya kwa wachawi na huko wanakuja kanisani. Walitupa ilizi, waliacha vitu vyao na wakawa matajiri. Waliokuwa hawana kazi walipata kazi kwa sababu walijua matumizi ya damu ya Yesu za Mungu, akazifuata. Kila kitu kilibadilika kwenye maisha yake. Na sisi tunataka kumwona Mungu. Kanuni za Mungu zitabadilisha maisha yetu. Utamuona Mungu pasipo hizo gharama unazotumia ambazo hazina PO box. Damu ya Yesu ndio Bwana anazoiangalia. Taifa la Israeli hawakuwa na maneno ya kusema, lakini malaika aliyekuwa anapita kwenda kuangamiza alikuwa na kitu anaangalia, damu ambayo ilitolewa agizo. Na sisi kuna damu ya Yesu ambaye Bwana anaiangalia, ndio maana ilimwagika pale. Nataka kumuona Mungu, Mungu avuka kwenye kizingiti chake bila kupiga hodi kwangu, nishangae nione ananifurikia, anaonekana kwangu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo, damu ya Yesu ina nguvu na inaweza kufanya yote haya. Inaweza kukufurikia mpaka ukashindwa namna gani ya kuweza kufanya. Mimi ilinifurikia siku moja, ilinifurikia, nilikimbia madhabahuni nikatoka nje, nilikosa uwezo wa kusimama. Nikaelewa kwenye ile mambo ya nyakati ambayo inasema kwamba wale watu wa Israeli waliporudi vizuri wakakaa kwenye kanuni, walipoanza kusifu, kwani makuhani waliweza kufanya kazi yao, Bwana alishuka mwenyewe akafurika. Unataka Bwana ashuke kwako?
Afanye bila wewe kuomba. Unataka Bwana ashuke kwako, afanye bila wewe kusumbuka. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza kusafisha kila kitu ndani yako. Damu ya Yesu inaweza kuondoa shetani yoyote aliyekaa kwenye kilindi cha moyo wako. Mahali alikojificha ndani, damu ya Yesu inapenya. Maana mishipa inaweza kupenyeza damu yake. Lakini kama damu ya Yesu imefloat, imeclot, hawezi. Hawezi. Haiwezi. Lakini kama unataka kumuona Mungu, damu ya Yesu inaweza. Kanuni. Musa waliondoka na sadaka zao kule, wakaja, wakasimama, wakafanya. Na walipomaliza hizo mambo zao zote, wakatakasa, wakajitakasa. Walipoingia kwenye kituo cha kukutana na Mungu, Mungu alionekana. Wewe unaabudu, unatamani kuingia rohoni. Kama alivyosema Esther juzi, unatamani kuingia rohoni, uabudu katika roho. Hauwezi ingia huko. Kizingiti hicho utakiruka ukiwa umefanya hayo ya kwanza. Ambaye ndio nakufundisha hizo kanuni. Mimi sitakuita hapa mbele nikuwekee mkono upate damu ya Yesu. Nitakufundisha namna gani, maana nimeambiwa nifundishe. Nitakufundisha namna gani ukaitumia damu ya Yesu ili umuone Mungu. Utamuona Mungu, utakutana naye huko. Utaanza kukutana naye hapa, alafu utakutana naye huko. Na uweza wake utafurika kwako, si nyumbani kwako, si kwa familia yako, si kwenye kazi yako. Kila kitu chako kitafurikiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni nini? Inafuata mkondo. Damu inafuata mkondo. Mahali popote palipokaa vizuri, damu itapenya, itafika. Hata kwa watoto wako utaona kama walikuwa ni makuruta wasikii, utashangaa damu inapenya, inafika kwao, Mungu anawafurikia. Kama walikuwa sijui hawana kazi au nini, utaona milango inaanza kufunguka kwao. Ndio maana inahitajika mtu mmoja tu kusimama. Ukisimama wewe, damu ya Yesu inaweza ikapenya kwenye familia yenu, na watu wakaokolewa na mambo makubwa yakafanyika kwao. Asema naye akapanda na wale wazee wakamuona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyonyunyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamuona Mungu, wakala na kunywa. Umesikia hapo? Hakuweka mkono wake. Nimekuambia sitaweka mkono wangu kwako, lakini utamuona Bwana. Ukitendea kazi yale anayosema na wewe, utamuona Bwana. Walipofanya zile kanuni zilizotakiwa, wale watu walitakasika bila Musa kuweka mikono yake juu yao. Na walipotakasika wote walimuona Bwana, hakuna hata mmoja. Mimi ndo natamani hapa wote, kila mmoja tuzame rohoni kwenye ibada. Tukiingia kwenye ibada ya kuabudu, kila mmoja azame, aingie kule ndani kwenye kilindi cha moyo wa Mungu. Mstari wa 12 anasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani. Sasa wanaingia kwenye kipimo cha kutenganishwa, kwamba hawa wanabakizwa pale. Sasa kituo cha kwanza kilikuwa cha matengenezo, kile ambacho kilikuwa kimekaa sawa, damu ya Yesu ifanye kazi yake. Kituo cha pili ni chakula na kunywa, mahali ambapo sasa wamemuona Mungu, wamethibitisha kwamba Mungu yuko pamoja nao. Sasa Mungu anamtaka Musa aende akaseme naye. Hawa wamekaa pale, watabakia pale. Mungu anamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami, nitakupa mbao za mawe na ile sheria ya hiyo amri niliyoandika, ili uwafundishe. Musa akaondoka na Joshua mtumishi wake ambaye alikuwa anaenda naye, na Joshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu, akawaambia hao wazee, tungojeni hapa. Ashawatengenezea mazingira mazuri, wamebaki pale wakiwa wanaabudu na kusifu na kumtukuza Mungu. Musa akienda kupokea kutoka kwa Bwana ili awaletee, na akiwaletea watapokea, maana mioyo yao ishaandaliwa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Walipofika kule, ameshawaambia wale wazee, kwa hiyo wakabaki pale, na akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Kina Haruni hao sasa ndio mchungaji sasa amebaki na waumini. Mwenye neno amueleze mchungaji Dorcas, mwenye amuone mchungaji kwamba kama mna matatizo, mimi nimepanda mlimani, mwende mkakae naye mchungaji mumuelezee. Ndio kazi ilikuwa ya kina Haruni hiyo na Huri. Anasema kila mtu aliye na neno na amwendee.
Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunika mlima. Wameingia sasa, Musa na Joshua wameingia kwenye hatua. Nafika mwisho ili tuweze kuomba, na utaomba kwa maelekezo haya. Wamefika kwenye hatua ambayo sasa wao wingu limekuja likafunika mlima wote mpaka kule kwa kina Haruni. Kituo cha kwanza na kile cha pili chote kimefunikwa, na hao ambao sasa wanaelekea kufika kwenye kilele cha mlima ule ambao Bwana amewaita waweze kufika pale. Anasema wingu likafunikiza mlima na huo utukufu. Sasa ndo tunakuja kwenye point. Huo utukufu, maana wingu kwanza limefunika, alafu utukufu sasa ndio una utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku sita. Yaani hizo siku sita wingu limefunikiza mlima wa Sinai, Musa hajafika kwa Mungu bado. Mnaelewa kitu hapo? Musa hajafika kwa Mungu bado. Bado wanapanda. Kwa hiyo Mungu sasa, kwa sababu washatimiza zile kanuni, wazee wameachwa pale, wanaabudu na kusifu, hao wameendelea na safari yao, wako kwenye hemaya ya Mungu. Ndio ile nikasema kwamba damu ya Yesu kukaa katika hema ambayo itahudumu kwa kila mmoja, wingu lake Mungu linashuka. Mimi wakati hata leo asubuhi unakuta malaika wako huku, wame hivi huku huku, yani wameinamia hivi, wameatamia kila mtu huku ndani. Ndio hichi ambacho tunasema kwamba amefunika mlima mzima, kwamba wale walioko chini wamefunikwa na hao wanaopanda wanafunikwa, lakini hawajamfikia Mungu bado, na wameendelea kupanda. Lile wingu lilipofunikiza siku sita, na siku ya saba akamuita Musa tena. Ina maana alikuwa hajafika. Akamuita Musa toka kati ya lile wingu, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Israeli walikuwa mbali, lakini waliona kilichokuwa kinafanyika kwenye ule mlima, kwamba Mungu alivyokuwa, lile wingu lilivyokuwa limefunika na kile kilichokuwa kinaendelea, yani kama cheche za moto zikiwa zinawaka kwenye ule mlima kutokana na kile ambacho kwa kinaendelea katika mlima huu. Wale taifa la Israeli waliona, na Musa akaingia. Biblia inasema akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Yuko safarini bado hajafika. Hizi ni hatua ambazo, kuna hatua ambazo mtu anakuwa yuko ndani alafu akaona kitu kidogo tu. Na hayo ndio watu tunasumbua sana huku duniani katika wokovu. Mtu anafikiri kwamba ameshafika mahali akamwona Mungu. Unaiona hino picha? Musa alikuwa hajafika hata kwa Mungu bado. Siku sita yuko njiani anapanda, wingu limewafunika, hajamsogelea Mungu bado. Siku ya saba Mungu ameona utakaso, kwa maana wale kwa kiwango cha utakaso wao kimekomea pale, hawana uwezo wa kusogea mahali ambapo Musa anaweza kusogea. Hatua ambayo Musa anakwenda nayo wale hawawezi, ila mpaka hapo walipofika wingu linawafunika. Na Musa ana siku sita hajafika bado. Siku ya saba Mungu anaona, aha, sasa umetakasika namna fulani, anamuita tena, anaanza safari nyingine ya kupanda mlimani. Biblia inasema hapa kwamba alipanda kwenye huo wingu, akaenda akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40. Hizo siku 40 ambazo Musa alikaa kule kwenye ule mlima, si alisema na yeye akiwa kule chini, panda huku juu, nitakupa zile mbao mbili. Alifikiri tu panda, nitapanda. Mungu ameniambia, Mungu amesema, Mungu amesema. Iangalie hiyo gharama ambaye amepita nayo Musa. Kwanza amepita nayo akiwa na wale wazee, amepita nayo akiwa na wale watendakazi, lakini wakawaacha bado. Na akapanda tena akiwa na Yoshua, hakuweza kufika mahali Mungu yuko. Mungu akaona okay, umefika hapo, haya wingu langu naliwafunike. Akaona bado, siku ya saba anamuita, ndio Musa anaingia ndani ya lile wingu.
Ina maana kuna kuingia ndani ya wingu. Unaweza ukaliona wingu ukalihisi kwa nje, lakini kuna kukaa ndani ya lile wingu lake Mungu. Na hauwezi kukaa ndani ya wingu lake Mungu kama damu ya Yesu haina uhai ndani yako. Kwa hiyo Musa alikuwa na uhai huo, wale uhai wao uliishia pale, hawakuwa na uwezo wa kupenya kuingia ndani. Tunasema hivi kwa sababu kanisa linatakiwa likae katika mtazamo huo, na hatuwezi kukaa na kufika kwenye mtazamo huo kama damu ya Yesu haina uhai ndani yetu. Tunasumbua huku nyuma kwa sababu tuko katika hatua ile, tunafikiri kwamba ndio tumefika kwa sababu tumeona wingu limetufunika. Kuna safari ya kwenda, na safari ni damu ya Yesu. Ukiilinda na kuitunza, ukaisababishia uhai wake ukakaa ndani yako, utaweza kupata nafasi ya kupenya ukaingia kwenye wingu. Ukisha penya ukaingia kwenye lile wingu, ndio unaweza ukaingia kwenye utukufu. Hapa aliingia kwenye wingu akaendelea kupanda. Alipoingia kwenye wingu na kuendelea kupanda mlimani, ndipo hapo alipoweza kukaa kwenye mlima huo. Yaani alipenya akakaa kwenye mlima huo siku 40. Siku 40 ambazo alikaa pale ndani ni siku ambazo alikaa bila kula, bila chochote, akisikizishwa, akiongea, akiongeleshwa, Mungu akimpa nini cha kwenda kusema na taifa la Israeli, jinsi gani taifa lake liweze kuwa, namna gani ambavyo watu wake waweze kwenda, namna gani hekalu lake lijengwe. Nataka nyumba yangu ikae namna hii, nataka wewe Esther ukae namna hii, nataka wewe Glory ukae namna hii, nataka uishi namna hii. Wewe wacha kudanganywa. Injili nyingi zimetudanganya zikatuacha pale chini, lakini wakati umefika, damu ya Yesu ina uwezo wa kukuingiza ukapenya.